Ibra,
Naam dada.
nimekuita kuna mambo nataka tujadili na pia tushauriane, maana toka kifo cha wazazi hatujakaa hivi ili kuweza kuzungumza.
Ndio. Ni kweli dadangu. Na isitoshe kifo cha wazazi wetu kimetokea ghafla sana.
Unafuatilia vizuri mashamba pamoja na mali zote za wazazi tulizoachiwa?
Kiukweli dadangu, mirathi walioacha wazee naisimamia vizuri, naithamini na naitunza pia. Na pia isitoshe mimi ndo mtoto wa kiume, inabidi niisimamie, kuiongoza na
Nalijua hilo, na ndio maana nikakuuliza unaisimamia vizuri, kwa maana katika familia yetu tumezaliwa mimi na wewe tu, na mimi nimeshaolewa tayari.
Ndiyo dada.
Unategemea nani ambaye ataweza kusimamia zaidi yako wewe? Wewe ndio msimamizi. Unanielewa mdogo wangu?
Sawa dada, ondoa wasi na haina shida.
Basi sawa, hilo limeisha. Pia na jambo lingine,
Jambo gani hilo tena dadangu?
toka umeoa mke wako
Nisikilize kwa umakini. Usiponipa jibu langu kwa usahihi, nitatangaza hapa kote, watajua mabaya yako na hatajua kitu gani ulichokifanya. Nadhani unanielewa.
Sawa, wewe niwaambie, lakini kumbuka mume wangu wewe ni mjomba wake na mimi ni mjomba wangu pia.
Unasemaje? Sitaki kuyafahamu hayo. Kesho nakuja kwako. Usiponipa jibu langu, utaona nitachokifanya.
inapata miaka 4 sasa, sijasikia wifi yangu akiwa mjamzito, sijasikia wifi yangu kama ameharibu mimba, wala sijasikia chochote kile, hata kuniambia kwamba wifi yako sasa hivi anaumwa japo kimalaria. Kuna nini kinachoendelea?
Kiukweli dada, mimi sio kama napenda hii hali, lakini dadangu, hata mimi natamani sana kuitwa baba dadangu. Sijui unanielewa dadangu. Mimi kuwa hivi sijataka wala sijapenda dadangu. Siku zote Mungu ndo anayetoa. Ukiona hivyo haujafikia wakati wangu wa mimi kupata mtoto, ila utakapofikia wakati wangu, nina imani Mwenyezi Mungu atanifanyia wepesi na nitaitwa baba. Na isitoshe dadangu, wa kiume ni mimi, na katika familia yetu tupo wawili tu, wewe wa kike, mimi wa kiume. Na isitoshe wewe tayari umeshaolewa na wewe unaongeza familia ama ukoo wa mtu mwingine. Mimi nikiwa kama wa kiume inabidi niongeze ukoo wetu dada yangu.
Na ndio maana hilo linaniumiza sana kichwa, maana mimi dada yako nafanya kazi ya kuzaa huko, kuwajazia watu ukoo. Ikiwa wewe kakaangu unashindwa kujaza ukoo nyumbani kwetu, na ikiwa tuko mimi na wewe tu, unategemea ukoo utakuwa kweli?
Ondoa shaka dadangu.
Sawa, lakini mambo mengine uangalie mdogo wangu. Nahitaji kuitwa shangazi mimi. Umenielewa?
Sawa dadangu, ondoa shaka.
Sawa, tuseme inshallah.
Jana kifo cha wazazi wako kijasababishwa na Mwenyezi Mungu, bali kimesababishwa na wanadamu. Ukitaka kuamini nitafute.
Mzee, mbona sikuelewi unamaanisha nini? Umenisimamisha hapa na mitikesi zangu, afu wewe unisimamisha hapa unaniambia utaila wako. Mbona sikuelewi mzee? Afu nisikilize. Kama una mada ya kuongea siku nyingine usinisimamishe kabisa. Sijui umenielewa?
Nikwambia nitafute.
Mzee, nimekwambia kama una mada ya kuongea na mimi usinisimamishe siku nyingine. Ah.
Hivi mume wangu,
Na
kuna kitu nataka nikuulize.
kitu gani?
Hivi unamjua yule Ibra?
Nda namfahamu vizuri.
Unamfahamu? Hivi umesikia taarifa ambazo zinasambaa sasa hivi mtaani?
Taarifa gani tena mke wangu?
Toka kifo cha babake na mamake inavyosemekana yule mtoto ndio kaua wazazi wake.
Eh?
Unashangaa. Shangaa tu hivyo hivyo.
Umejulia wapi hayo?
Nimejulia wapi? Mwanadamu atakunyima chakula lakini sio maneno hata siku moja. Hilo sahau.
We mke wangu kule unaelekea kule kule pabaya. Mke wangu, acha maneno ya uongo, usisikilize maneno ya watu.
Sasa mume wangu uongo, watu wanaongea, kwaona mimi nisiongee? Na inavyosema hata inavyoonekana kweli, wewe uone hata alivyo yule mtoto.
Lakini baba, mama anachokiongea inawezekana kweli.
Wewe koma, wewe mtoto wewe. Mtoto mdogo unaingilia mambo ya wakubwa. Umejuaje kwamba ni kweli? Wewe kaa kimya kabisa. Unaona sasa unapomfundisha na huyo mtoto.
Basi aishe mume wangu, samehe mimi.
Raisa, napokwambia Ibra hana huruma kabisa.
Ibra hana huruma kivipi yani?
Anapokwambia Ibra kaua wazazi wake kisa mali.
Ujue nini? Hizo taarifa mimi hapa mtaani nazisikia sikia tu. Ila unavyoniambia kama unanifumbua hivi.
Uchu wa mali kaenda kuwatoa wazazi wake kafara. Ameshindwa hata kuwathamini, kuwajali na kawaua. Kijana ovyo kabisa.
Kweli tamaa za mali.
Mshikaji mwenyewe yule kule.
Mume wangu, hivi nikuulize swali.
Naam. Yaani na wewe mwanamke maswali maswali maswali. Hauishiwi tu kila siku maswali maswali gani? Haya niulize ulizike wewe.
Ulienda kufanya nini kwa dadako?
Mke wangu. Sasa wewe usitokijua kipi hapo? Yule ni dada yangu. Na unajua fika tumezaliwa wawili tu. Wa kwanza yeye, wa pili mimi. Kwa hiyo inabidi mimi kwenda kumtembelea dada yangu. Haya nikuulize. Mimi kwenda kumtembelea dada yangu kuna ubaya?
Mume wangu, unajua fika dadako mimi hanipendi. Kisa tu sibebi ujauzito. Najua mmeenda huko mmezungumza mengi sana. Eh? Ulienda kuongea nini huko?
Mke wangu, kwa nini unasema dada yangu hakupendi? Kwani kuna kipi ulichomkwaza hadi unasema hakupendi?
Dada yako mimi hanipendi kwa sababu ya sishiki ujauzito. Kila siku masemango, maneno. Kipi umeenda kumwambia dada yako?
Mke wangu, unajua unapozungumzia masuala ya ujauzito ama ya masuala ya mtoto, unajua sio wewe tu pekee yako unaumia. Hata mimi naumia ndani ya nafsi yangu mke wangu. Nahitaji kuitwa baba leo hata kesho. Sijui unanielewa mke wangu.
Sawa, nalijua hilo. Mwenyezi Mungu atatujalia tutapata tu mtoto, eh?
Mke wangu, kwanza naomba kwa sasa hivi uniache. Maana hapa nilipo nimechanganyikiwa afu nina mawazo. Hebu naomba uniache basi mke wangu.
Basi sawa, mimi ngoja nikapike ndani.
Ah, nenda.
Hata.
Mke wangu, habari za saizi?
Be mume wangu. Safi tu, niambie mume wangu.
Ah, safi kwema.
Kwema.
Ah, naona nimerudi hapa saizi. Mambo mengine vipi?
Mimi sijambo, nipo hapa napunga punga upepo.
Da, ila sasa hivi mambo yamekuwa magumu kweli mke wangu.
Mume wangu, Maisha magumu ni kwa kila mtu, tena ni wimbo wa taifa. Kwa hiyo tuyazoee tu, mengine yaendelee.
Kabisa, ila napenda tu navyonitiatiaga moyo, ila sasa hivi. Ila kuna vitu nimevisikia hapa mtaani kwetu mke wangu, hata sijaamini yani. Nasikia kuna kijana kaua wazazi wake wote.
Mume wangu, nakupenda. Tena nakupenda sana. Sasa kama na wewe unanipenda, naomba acha hizo mada, tuendelee na mada zetu.
Basi sawa, mimi nakupenda kweli mke wangu. Nashukuru kwa hilo. Maana kukupendaga mke wangu, ukiniona natoka nje ya mada tunarudisha, maisha mengine yanaendelea, tunaongelea mambo yetu, tunaacha hayo ya nje.
Kwa sababu nakupenda mume wangu. Awe yangu.